Tuseme hivi, ulikuwa mlevi wa pombe, tena umekunywa alkoholi sana na ulikuwa hujaokoka. Ndio maana tunasema usitende dhambi tena, kwa sababu dhambi inasamehewa, lakini ina gharama ya kulipa. Ndugu yetu mmoja alikuwa ni mlevi kweli, anakunywa bia sana. Tukamhubiria akasema, mtakuja hata kama nikifa, naomba msiweke maua kwenye jeneza, naomba mweke bia kwenye jeneza. Msomi tu, akanywa pombe sana, bia sana, mwishowe akapata kisukari. Alipopata kisukari sasa, na alikuwa yani mshahara wake wenye baa ndio anaenda kupokeaga, hasa ana saini tu salary, halafu anasema baa fulani gawa laki kadhaa, baa fulani wapelekee. Anaishi kwa bili ya pombe, hakumbuki kujenga, hakumbuki watoto, hakumbuki ada. Mke wake anaishi kwa shida, mume wake bili yake inapitia baa. Amehubiriwa injili zote ya kuokoka, akapata kisukari. Alipopata kisukari kikamtesa kweli kweli, na ndipo tukamwambia kabla hujaenda kwenye jeneza lazima uache bia. Kwa hiyo moja ya masharti ya kisukari lazima aache pombe. Akaacha mara ya kwanza, akarudia tena, kwa sababu mwili wake labda ulikuwa una hiyo alkoholi kubwa sana na hawezi kuendelea bila pombe. Unajua kilichotokea? Kisukari kililipukia kwenye mguu na mguu ukakatwa. Mguu ulipokatwa ndipo akaokoka. Nisikilize sawa sawa sasa. Ameokoka kweli, roho inaenda mbinguni, si ndio? Amesamehewa dhambi, mguu unarudi. Sasa nikizungumza gharama ya makosa, sasa anatembelea wheelchair, mguu umekatiwa hapa kabisa, anatembelea wheelchair. Kile anachozungumza sasa, mimi nasema hivi, msamaha wa dhambi kwa kweli anaenda mbinguni, ameokoka, ananena kwa lugha, lakini mguu wake hawezi kurudi. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinaonekana kwa nje, mguu unaonekana kwa nje, lakini kuna makosa ambayo umefanya. Na ndio maana nataka niwaambie watu ambao mko hapa, kama ningemsimamisha kila mtu kuzungumza katika maisha yake, kuna wengine walipata mimba shuleni na ikaharibu future yao. Na leo unaweza kufikiri ni kweli ameokoka, amesamehewa, lakini there is some cost. Kuna gharama ambazo analipa kwa sababu kuna uzembe fulani alifanya shuleni. Kuna watu ambao walienda vyuo vikuu wakajiunga na makundi ya maandamano na akafukuzwa chuo kwa mfano. Baada ya hapo ataokoka, amesamehewa, hata wazazi wanaweza kumsamehe, lakini gharama yake ya kutokuwa na cheti cha chuo kikuu au kutokuwa na degree atailipa tu. Ndio maana nakuonya nikiwa madhabahuni, usitende dhambi tena. Kuacha dhambi si tu kwa sababu ninataka uende mbinguni, lakini pia kwa sababu ninataka kuangalia ndoto zako na maono yako. How to hold your vision. Unawezaje kushika sana ulicho nacho? Kitu cha kwanza ni kujitenga na dhambi, kujitenga na uovu. Kwa sababu nataka nikuambie, kukusamehe, mchungaji atakutangazia msamaha wa dhambi, lakini there is some cost you have to pay, the cost of mistakes.